NTV peke yake.
Ushahidi wa ukatili uliotendeka hapa, damu iliyochuruzika kwenye mavazi na viatu nje ya nyumba hii ikishtaki malumbano yaliyojiri hapa. Malumbano ambayo yalifika masikioni pa majirani waliofika hapa, lakini wakawa wamechelewa. Jamaa mwenye nyumba tayari alikuwa ameshakatwa uume wake, akisalia na uchungu na machungu.
Mama alikamata kisu akatunga mkono, left hand side ya mkono, alafu private part.
Katika juhudi za kuokoa maisha ya jamaa huyo, alipelekwa hospitalini ambapo alifanyiwa upasuaji. Mwenye kutekeleza unyama huyo, mama huyu ambaye ni mkewe mwathiriwa. Kisa hiki kikijiri siku moja tu baada ya kisa kama hicho jana huko Nyeri, wenyeji wanaona kana kwamba ni mtindo sasa.
Nyeri ndio imekuwa ni kama hadithi ya matendo kama hayo.
Nani atawaoa wasichana wa Nyeri?
Lazima tiwe ni sisi tumeshindwa kufanya kazi yetu, labda pia hata wamama wana jukumu lao la kufanya.
Sijui vijana waende wapi? Wako kwa shida. Wao ndio watakata kauli kama wataoa ama hawataoa.
Japo baadhi ya visa haviripotiwi.
Lakini mostly ile ngine nilikuwa mimi naona kwa papers, lakini nimereconfirm. Therefore wanaume wakae chonjo.
Hayo yakijiri, familia hii katika kijiji cha Dhunguri, eneo bunge la Mukurweini, lina majonzi ya kumpoteza mpendwa wao katika hali ya kutatanisha. Yadaiwa kuwa mama huyo alikuwa katika shughuli zake za kawaida mchana kutwa kabla ya mauti kubisha hodi.
Akajifunga leso ili aende mashughuli zake za kitchen kitu saa 1 hivi. Ndio huyu mtu alimunaye mwenye amemwajiri kwa sasa akawa ametoka kidogo. Huyo mtu alimtokea tu pap, kumtokea si anamjua vile wanajuana sasa, ndiye alimtendea hiyo kitendo.
Wanakijiji wakishuku kuwa unyama huo ulitekelezwa na mfanyikazi wa nyumbani.
Mama Saimo siku ingine akaniambia huyu mtu wake anakona tabia pia, anavuta bangi, saa zingine anamvutia kondomu kama wamekaa kitchen na huwa hamdhanii vizuri.
Mambo ikifanyika alikuwa pekee.
Mahindi haya yakidhihirisha mvutano kati ya marehemu na aliyemuua. Maiti yake ilipatikana katika shamba hili lililoko kando ya nyumba yake.
Inaonekana ni kama kwanza alikuwa amemrape sababu ana nguo, ako na mambo mengine tumeona kwa mwili yake sio ya kawaida.
Jamaa za marehemu wanadai kuwa mama huyo alikuwa amemlalamikia mumewe kuhusu tabia ya mfanyikazi huo kabla ya tukio hili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.